Naendelea kumshukuru Mungu kwamba ametupa tena siku nyingine kuwapo hemani mwake na madhabahuni pake kwa ajili ya kuendelea kutafakari na kuomba kwa mambo mbalimbali ambayo yako mbele yetu katika majira haya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu ambalo lina kichwa cha habari kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa. Na tulikuwa tumeangalia maeneo kadhaa ambayo yanamwathiri kila mtu, lakini tukiyatazama katika mtazamo wa kanisa yanaathiri kanisa, kusudi la kanisa, kusudi la Mungu kwa kanisa, kanisa kama taasisi, mtu mmoja mmoja, lakini pia kanisa, kanisa kama taasisi, lakini pia kanisa kama mtu mmoja mmoja. Na tulikuwa tumeanza kutazama eneo la dini au imani, dini au imani, ambalo wakati tukifanya ufananisho kwamba maeneo haya saba ni sawa na maeneo saba ambayo yalikaliwa na mataifa saba kule kwenye nchi ya ahadi, eneo ambalo Mungu aliwaahidia wana wa Israeli. Mungu aliwaahidia wana wa Israeli kwamba atawaleta katika nchi ijayo maziwa na asali. Lakini walipokuja haikuwa kama wewe kwenda hotelini. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye mahoteli makubwa kama ni hapa, basi pale kwenye parking pale unakutana na watumishi wa ile hoteli. Kwa hiyo wanaanza kukupokea begi. Bwana asifiwe. Na maeneo mengi ya namna hiyo, basi hata yule binti anayekupokea naye kidogo amevaa kitofauti. Bwana asifiwe. Amepiga mini kidogo. Kwenye usajili wake haikuwa elimu tu, lakini na sura na umbile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaanza kukukaribisha kule, anakuambia karibu. Ulitarajia mtu ambaye anakuambia kwamba nimekupa hii nyumba au nitakupeleka pale, yani mambo yawe laini namna hiyo. Haikuwa hivyo kwa wana wa Israeli. Walipokuja katika yale mataifa saba kwenye ile nchi ya ahadi ile, yani kama ambavyo Ibrahimu aliacha, ilikuwa hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Uzao wako utakuwa utumwani kwa muda wa miaka 400. Baada ya hapo nitaurudisha na kukupa nchi hii. Lakini kwa kuwa uovu wa Waamori haujatimia, wataendelea kukaa huko. Sasa kile ambacho Mungu alimwambia Ibrahim miaka 400 iliyopita, wale jamaa yani Ibrahim kafa, kamwacha Isaka, Isaka akapata kina Esau na Yakobo, Yakobo akapata wana 12, wakaenda Misri, wakazaana huko. Baadaye wanaporudi, Biblia inasema walikuwa wanaume wenye sifa za kwenda vitani yapata 600,000. Kipiga hesabu za kawaida, uwiano ratio ya 1 kwa 5, basi walikuwa hapo watu 3,300,000. Kama ni ratio ya 1 kwa 10, yani nyuma yangu mimi nina watu wangapi? Ndugu zangu, bibi, babu, si ndio? Halafu kuna bibi babu wa mke wangu. Kama babu yangu, bibi babu wa mke wangu naye yuko juu ya miaka kadhaa, kama mzazi wangu yuko juu ya miaka kadhaa, walikuwa hawaendi vitani kwa mujibu wa ile desturi za Kiyahudi. Wazee wagonjwa hawaendi vitani. Kwa hiyo anaposema watu wenye sifa za kwenda vitani, anaongelea vijana miaka 18 mpaka wengine wanasema kama 45 au 50. Baada ya hapo unastaafu. Kwa hiyo ndugu zangu wote juu ya miaka 50 hawakuhesabiwa kwenye 600,000. Babu yangu, bibi yangu, wagonjwa wa Muhimbili, watoto wangu chini ya miaka 18 hawako kwenye idadi ya ile ya 600,000. Ukichukulia hiyo ratio 1 kwa 10, Waisraeli walikuwa labda milioni 6 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja wanakuta mataifa yale ambayo yalikuwapo wakati wa Ibrahim bado yapo. Tofauti moja tu. Sasa uovu wa Mwamori ulikwisha kutimia. Kwa tafsiri nyingine, Mungu alikuwa tayari kuwatoa wale mataifa waliokalia lile eneo ili awape wana wa Israeli. Sehemu moja maandiko yanasema nchi itakutapika ukiitia unajisi. Na hiki ndio kinachotokea sehemu nyingi. Unapoona vita vile vya wenyewe kwa wenyewe na nini, wakati mwingine ni nchi inawatapika wale wakao, wameichafua. Kumbuka Mungu aliapisha ardhi na mbingu. Na washuhudiza hivi leo, enyi mbingu na nchi, naweka mbele yenu laana na baraka, uzima na mauti. Bwana asifiwe. Kwa unapofanya vitu vyovyote, kumbuka kuna mashahidi wasiohamishika, mbingu na nchi. Ikifika hiyo scale, hicho kiwango cha Mungu, hiyo threshold ya Mungu, nchi na kutapika. Kwa hiyo ilifikia sasa wakati kwamba nchi watapike. Pamoja na haya, bado wana wa Israeli ilibidi wafanye kitu cha ziada, hata kama hawapigani, lakini walihitaji kumsikiliza Mungu anataka nini na watekeleze maelekezo yake. Kule Yeriko ilibidi Joshua asikilize Mungu anataka nini, apate maelekezo kwamba utakwenda utazunguka ule ukuta siku 7, siku 6, siku ya 7 utazunguka mara 7. Wakati huo makuhani wametangulia na sanduku la agano, na ile siku ya 7, ile mara ya 7 watapiga kelele na matarumbeta. Bado kuna kazi walitakiwa kufanya. Kabla ya hapo bado walitakiwa kwenda kupeleleza. Bwana asifiwe. Fikiria mzee nani, nakwambia nakupa hili gorofa, lakini kabla sijakupa, hebu nenda kule Wizara ya Ardhi, katafute mtu anaitwa Valiwa akwambie thamani yake. Sasa si umeamua kunipa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa nini mpaka nijue? Unaona gari ile jipya V8, sijui sasa hivi gari la sasa kisasa kabisa. Sasa nenda kwanza Toyota kaulize bei yake, ukijua nakupa. Bwana asifiwe. Anataka unapopele usije ukapokea kama ile Prado kama unapokea peremende, si unajua? Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaongea na yule mwanamke ambaye alimfuta futa na nywele na nini, asema ukisamehewa vingi unapenda zaidi. Ukijua thamani ya kitu, hata mtazamo wako, hata upendo wako kwa yule aliyekufanyia kile kitu unakuwa tofauti. Ukisamehewa zaidi unapenda zaidi. Kwa Mungu alitaka wana wa Israeli wakajue kwamba mataifa yale wanayoyaendea, maki asije tu kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, wataona ni urahisi tu, kumbe tulistahili. Lakini wakijua kumbe watu wenyewe wanaoondolewa hawawezekani, kwa hiyo wameondolewa wao, tumekaa sisi, kumbe huyu ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipokuja walikuwa sasa wanakaa kwenye yale maeneo 7, wanatakiwa wa occupy, wakae kwenye mojawapo ya maeneo yale 7. Kwenye eneo ambalo mojawapo ya kabila tulizitaja nadhani Ijumaa au Alhamisi ilikaa eneo ambalo nadhani ni kabila la Dani au nani, Bwana Yesu asifiwe, ambaye alikuwa amepewa ili eneo la Mperizi. Kwa mojawapo la eneo lilikaliwa na kabila inaitwa Mperizi au taifa. Ni taifa actually. Linaitwa Mperizi.
lenye maana kwa Kiebrania ibada ya sanamu. Lakini roho ambayo ilitawala juu ya eneo lile, kumbuka kitabu cha Danieli. Bwana asifiwe. Danieli ile sura ya 10. Danieli akiwa katika kuomba, Biblia inasema baadaye alikuja malaika akamwambia, tangu siku ya kwanza ulipojitia katika kuomba nilitumwa nikuletee jibu, lakini mfalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma pia ile Ezekiel 28, Ezekiel 28, nataka tuone concept au dhana ya roho tawala. Dhana ya roho tawala. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ezekiel 28 kuanzia 1 pale. Tutaenda mpaka, hebu soma, ukifika mahala nitakwambia hapo.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nawe umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu, ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu. Tazama, una hekima kuliko Danieli? Hapana, hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha. Kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri, nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina zako. Kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako umeongeza utajiri wako, na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako. Basi kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, basi tazama, nitaleta wageni juu yako, watu wa mataifa wenye kutisha, nao watafuta panga zao juu ya uzuri wa hekima yako, nao watautia uchafu mwangaza wako, watakushusha hata shimoni, nawe utakufa kifo chao waliouawa kati ya bahari. Je, utazidi kusema mbele yako huyo akuaye, mimi ni Mungu? Lakini huu mwanadamu wala si Mungu, mkononi mwake akutiaye jeraha. Utakufa kifo cha hao wasiotahiriwa kwa mikono ya wageni, kwa maana mimi nimenena neno hili, asema Bwana Mungu.
Mstari wa 12 umefika?
Oh, bado. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu na uzuri.
Amen. Mstari wa 2 anasema mfanyie maombo, mwambie mkuu wa Tiro, mkuu wa Tiro. Mfalme wa mstari wa 2. Mstari wa 12 anasema mfalme wa Tiro. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Bwana asifiwe. Kuna mkuu wa Tiro, kuna mfalme wa Tiro. Mstari wa 2, mkuu wa Tiro inaongelea mkuu wa nchi ya Tiro. Ule mstari wa 12, kimoja kinaongelea mkuu wa nchi, kingine kinaongelea roho tawala juu ya ile nchi. Ukiangalia kwenye Biblia ya Kiingereza Amplified Version nasema Son of Man, mstari wa 2, say to the prince of Tyre, say to the prince of Tyre. Mstari wa 12 unasema Son of man, take up a lamentation over the king of Tyre, the prince of Tyre and the king of Tyre. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo kila eneo kuna roho, kuna king, kuna prince, kuna king, kuna prince kwenye kila eneo.
Mfalme wa Tiro na mkuu wa Tiro. Kwa tunaporudi, tunapotazama kwenye haya maeneo saba, maana yake bila shaka kulikuwa na kiongozi mtawala mwanadamu huyo, lakini pia kuna roho inayotawala. Kwa hiyo tuliona roho inayotawala juu ya eneo ambalo lilikaliwa na Mperizi ni roho ya dini, roho ya dini, the spirit of religion, ambayo ilihusika na mambo ya ibada za uongo, ibada za uongo. Tuliona mifano ya kibibilia kwenye Matendo ya Mitume 17:22, lakini pia tuliona kwenye Galatia 1:13 mpaka 14. Matendo ya Mitume 17:22, lakini na ile Galatia 13:12. Ile Matendo ya Mitume 17:22, Biblia inaongelea habari ya watu wa eneo hili. Watu wa eneo hili ilikuwa ni Efeso kama sikosei, Thesalonike. No, hii ni Efeso, Thesalonike au Efeso, lakini ilikuwa ni kwenye mji unaitwa Athens. Athens nadhani ni mji mkuu wa Thesalonike. Athens ni mji mkuu wa Thesalonike. Ule mstari wa 13 kuanzia 11 anaongelea Thesalonike, na ile 17 anaongelea habari ya Athens. Sasa huu mstari ameshafika kule alikokuwa anakwenda, akaanza kutembea tembea kwenye mji wao. Kwa hiyo anasema basi Paulo akasimama katika Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa hiyo watu walikuwa washika dini kwa tafsiri nyingine. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu. Kwa hiyo kulikuwa na vitu ambavyo vinaashiria walikuwa ni watu wa ibada sana. Naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuwa wanadini sana haimaanishi kuwa wacha Mungu. Bwana asifiwe. Kuwa wanadini sana haimaanishi kuwa wacha Mungu. Lakini pia kuwa walokole na Wakristo kwa jina haimaanishi kuwa wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 10 inaongelea habari ya mtu pale ambaye Biblia inamsema alikuwa mcha Mungu, Cornelius, akitoa sadaka kwa watu. Hakuwa anakwenda hata sijui hekaluni, sijui kanisani. Kumbuka wakati Ukristo tayari upo. Lakini anasema alikuwa akitoa sadaka kwa Mungu. Na huyu mtu alikuwa nani? Mtaliano. Sema alikuwa kamanda au kiongozi wa jeshi wa kikosi cha Kiitalia, sio Myahudi. Lakini Biblia inasema ni mcha Mungu. Sio tu mcha Mungu, kwa mcha Mungu kwa kiwango ambacho Mungu alikuwa anamfahamu. Kwa sababu anapotuma malaika anasema zaka zako na sadaka zako zimefika mbele zangu. Kupitia nani? Hao sijui ombaomba, hao maskini. Bwana asifiwe. Kwa kuna tofauti kati ya kumcha Mungu na kuabudu. Kwa sababu unapoabudu unaabudu kitu kinachoitwa Mungu. Sasa Mungu kuna, kwa sisi wa Kristo tunajua kuna M kubwa na M ndogo. Kwa yule anayeabudu hawezi akajua mimi naabudu M kubwa M ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua naabudu Mungu. Kwa hiyo Paulo anawaambia, nimeona jitihada zenu kwenye mambo ya ibada. Mnayatafakari, sio tu wanaabudu. Anasema ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini, lakini nikaona mmeandika kwa Mungu asiyejulikana. Kwa kuna roho ambazo tunaweza tukaona ibada zinaendelea, lakini ni kwa Mungu asiyejulikana. Roho hii ambayo ni ibada za uongo Ndiyo tunayo itafakari. Sasa leo tutatazama kidogo kwa habari ya dini za uongo. Dini za uongo ambazo zililikabili kanisa au zinalikabili kanisa over the years. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona katika Agano la Kale jinsi ambavyo Nimrod aliestablish ufalme na ule ufalme ukaja yani akaugeuza kuwa dini. Akaja akataka kujenga mpaka na mnara pale ili ifanyike nini? Self worship. Tuliongelea nadhani Ijumaa kama sikosei, kujiabudu mwenyewe kwamba hamna mtu mwingine. Mnakumbuka hata Nebukadneza, mnakumbuka yule aliyekula majani ni nani? Nebukadneza, Afika mahala yani yeye mwenyewe ndiye anakuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka Herode, mmojawapo Maherode, alitumia, siku hizi tunatumia microphone na speaker hizi na mixer, havikuwapo. Bwana asifiwe. Lakini watu walikuwa na uwezo wa kutengeneza mifumo ya sauti, sound effects, wanaita ni acoustic enhancement. Kwa hiyo hakuna transistor pale. Hizi ndio tunazoshughulika nazo sasa sisi elektroniki. Hazikuwapo, lakini kulikuwa na mifumo inayoweza kufanya hizo acoustic enhancement, sauti ikakuzwa. Lakini zilizoweza pia kufanya kitu kinaitwa acoustic effects. Nasikia mwimbaji anaimba alafu sauti inatetemeka. Unaweza ukafanya kwenye vinanda vyetu pa sasa hivi. Kwa hiyo hiyo miaka alfu ngapi hizo mbili zilizopita teknolojia ilikuwa hapo. Biblia inasema Herode akaenda pale akaongea, ikapigwa effect, yani ule mgurumo, mimi ndimi, Mungu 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 Mungu. Bwana asifiwe. Watu yani sauti ilivyopigwa effects zile wakasema huyu ni mwenyewe kabisa, ni Mungu. Biblia inasema akampiga mchango akafa pale pale. Kwa kuna watu wanaofika mahala na kutaka kuonyesha vitu au kufanya vitu vya kujifanya wao ni miungu. Kwa hiyo muda wote katika Biblia tunaona hizi dini za uongo. Lakini sasa tutazame katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Tutazame katika Ukristo dini za uongo au roho ya dini. Roho ya dini katika Ukristo. Paulo amesema sehemu nyingi na mitume wengine kuhusu habari hii ya mpinga Kristo au wapinga Kristo. Mtume Yohana kwa mfano anaongelea roho hii kwenye Yohana 2, Yohana wa kwanza 2:18, Yohana wa kwanza 2:18. Naweza kusoma mtumishi.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:18, maandiko anasema, watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Soma Wathesalonike wa pili 2:3.
Wathesalonike wa pili,
2:3.
maandiko anasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Akafunuliwa yule mtu alikuwa akiwaeleza habari za mambo ya udanganyifu, dini za uongo. Lakini hapa lengo lilikuwa kuonya kwamba msije mkadhani sasa hivi kitu fulani kimetimia. Kwa sababu ili hicho kitu kitimie lazima kuna vitu vitatokea. Kwamba anasema hapo ulipomalizia, haiji kwanza
Haiji kwanza Usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Anaongelea habari ya the last day, ile siku. Unajua kuna siku za mwisho, sawa? Tuko kwenye siku za mwisho, lakini iko siku ya mwisho. Kwa hiyo anasema hiyo siku hiyo haiji kwanza, lazima itanguliwe na kipindi kinaitwa ukengeufu. Alafu hii ukengeufu mojawapo ya alama zake ni ufunuo wa anayeitwa mwana wa kuasi, the Antichrist.
Wa uharibifu.
Bwana Yesu asifiwe. The Antichrist. Lakini anasema kwenye Petro wa kwanza 4:7, alafu Yohana hiyo pia wa kwanza 4:3.
Petro wa kwanza 4:7, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mkeshe katika sala.
Yohana wa kwanza 4:3.
Maandiko anasema, na kila roho isiyokiri Yesu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani.
Kila roho isiyokiri ya kwamba Yesu
Kila roho isiyomkiri Yesu.
isiyomkiri Yesu. Bwana asifiwe. Utaona sasa essence ya ile imani ya mitume na imani ya Nikea. Watu wengine hasa sisi wa makanisa ya kiroho sisi, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi wa makanisa ya kiroho hawajui church history, hawajui historia ya kanisa, hawajui mahala ambapo kanisa limepita, na kwa hiyo wanachukulia mambo kirahisi rahisi tu. Lakini kuna wakati ambapo ilikuwa, unajua kwa nini sisi tunasali CCT, si ndio? Wewe uliwahi kuniuliza hivi, wewe mtumishi unasali dhehebu gani? Bwana Yesu asifiwe. Hatuulizani hayo maswali kwa sababu kuna kitu kimoja tunaamini pamoja. Kwa hiyo as long as unaamini kile ninachokiamini, basi sina shida sana na kanisa lako. Sijui kama unanielewa eh? Na pale tunaposema kwenye liturgia tunasema tuungane na Wakristo wote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tuungane na Wakristo wote duniani kukiri, ili kwamba tujue kwamba tunachokiri, tunachokisema ni kile kile. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, isije kawa akazaliwa jana ujuzi, zamani za Pontio Pilato. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua kwa sababu ya liturgia tunaimba liturgia, hatuisemi liturgia with understanding. Sijui kama naelewa eh? Hatusemi liturgia tukijua kwamba yani ile ni sala kubwa sana. Hatusemi sala ya baba yetu tukiona kwamba yani ile ni sala nzito sana, kwa sababu tumeisema tangu Sunday school na tumeona ni sala ya kawaida kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yani wewe unaweza ukaja kanisani ukasema sala baba yetu, ukasema sala ile imani ya mitume, alafu ukasema, ukapiga kama wewe ni Mwanglikana kama mimi, alama yako ya msalaba, ukachomoka ukaenda na ibada imetimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani ya sala ya Baba yetu kuna ukiri mkubwa sana uliofanya ndani ya ile sala ya imani ya Nikea, imani ya mitume, ingawa imetengenezwa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana inaitwa imani ya mitume. Lakini kusudi lake lilikuwa nini? Ni mafundisho ambayo yalikuwa mtawanyiko kiasi kwamba sasa yani mwenzako akikwambia mimi ni Mluteri, lakini anaamini nini? Sijui kama naeleweka. Siku moja nilikuwa nikaongea na mtu mmoja. Huyu ndugu ni ndugu zetu wale wa imani nyingine.
Na ni muumini mzuri sana. Ni muumini mzuri sana. Kuna watu mimi huwa nawaita wacha Mungu. Bwana asifiwe. Ni wa imani nyingine, lakini unaona ukiri wake na matendo yake, yani hataki vitu vya ovyo ovyo, mtu aonewe. Ukiongea naye unaona kabisa ni kwamba tu ni kama kwa Mungu asiyejulikana. Bwana Yesu asifiwe. Wanamwamini Mungu lakini hawajakutana na kweli. Sasa tukawa tunaongea. Alikuwa ni office mate wangu, tunafanya kazi ambapo bado nipo. Tukawa tunaongea. Akaniambia, lakini unajua sisi na nyinyi tunaamini kitu kile kile. Ni mnayemwamini mnamuita Yesu, sawa, Kristo. Sisi tunayemwamini tunamuita Isa bin Maria. Kaambia mzee Lema, oh, sorry. Nataka kutaja hilo jina. Kaambia mzee wangu, unajua wewe kulikuwa na watu watatu wana hayo majina. Mmoja ni profesa, mwingine ni unajua mtu akija hapa getini, sawa, kwa walinzi pale, akasema namtaka Steven, sawa. Steven kuna mimi, sawa, Majili Steven Kilo. Alafu kuna Steven mwingine, Steven mwingine, Steven. Mnaweza mkawa sehemu moja Steven kama 10. Sawa. Sasa namtaka Steven. Steven yupi? Yule wa Tanga. Watanga tuko watatu. Nilipokuwa jeshini, wakati nilipoanza kutumia jina Majili kama jina la kwanza, nilipokuwa jeshini nilikutana na Steven Kilo. Barua zangu zinakuja anasoma. Yesu asifiwe. Sasa siku moja na mimi nikapata barua ikaletwa kwangu. Tuko kombania tofauti, mimi niko B, yeye yuko C. Sasa nasoma content imetoka kwa mpenzi wake. Sasa hapa mbona sielewi haya? Mimi sina huyu mtu. Baadaye nikarudi, wanaita karani wa kombania, nikarudi pale. Naambia sasa hiki kitu, kuna Steven mwingine. Kwa nikakutana naye. Wote tumetoka huko Tanga, maana yote hayo majina ya Kilo. Tangu siku nikasema hapa takuja kuua mtu hapo, kakamatwa wewe. Okay. Ili jina nilikuwa naandika Steven M Kilo. Sasa jina langu kubwa ni Majili. Nikaweka like la kwanza hili, nikaweka la pili. Tutofautiane. Nataka kusema nini? Unaweza mkawa mnaongelea Steven Kilo, kumbe ni Steven Kilo yule mwingine. Kwa hiyo ukiri huu ulikuwa unataka twende kwenye bottom line. Hivi unayo kabila gani? Mchaga. Lema wote ni Wachaga. Sijui kama unanielewa. Yaani unaweza mkaleta ukaeleza kama vitu vitano. Huyo mtu katoka Tanga, sawa. Kilo wote wametoka Tanga. Ni Mzigua, wote ni Wazigua. Sijui unanielewa eh? Yaani mpaka uje upate huyu ni nani. Sasa nikamwambia sikiliza. Biblia inasema Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Nyinyi mnasema akazaliwa chini ya mtende. Hawa jamani wawili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ni wawili tofauti. Unless unipe ficha nyingine, lakini sisi tunasema kazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Sio naelewa eh? Ili tufike mahala tuone kwamba tunaongelea kitu kile kile. Sisi kama Wakristo tuseme hii, tukubaliane. Mambo gani tunakubaliana? Ni kama mkataba. Mambo gani tunakubaliana? Makubaliano yetu kama Wakristo yako kwenye sala hii ya imani ya mitume. Kesho tutaanza kutafakari habari ya Kiingereza chake mystery ni nini Kiswahili? Eh? Ni siri. Ni siri eh? Okay. Yeah, inakuja. Mystery religion, sawa? Kwa hiyo dini za siri. Of course inaongelea secret societies, sawa? Kwa tutatazama kidogo Dini za siri, secret societies, ambazo zilipenya kwenye kanisa. Yale makanisa saba ya kwenye kitabu cha Ufunuo, kinachoongelewa pale ni hizi mysterious, sawa, hizi dini za ajabu au dini za siri zilizoingia au kupenya kwenye makanisa yale saba. Imetokea katika vipindi vya wafalme wakati ule. Unajua kitabu cha Ufunuo ni unabii unaohusu yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Kwa hiyo baadhi yanaongelea vitu ambavyo vilikuwa vimetokea kwa wakati ule, vinatokea. Baadhi yalikuwa yanaongelea vitakavyotokea. Kwa hiyo kanisa kwenye karne ya kwanza mpaka kama ya pili limepita kwenye vipindi tofauti tofauti kama miaka 300 mpaka alipokuja anaitwa mfalme gani huyu wa Roma, Constantine. Kwa lilipita kwenye vipindi vya wafalme 10, vipindi tofauti tofauti vya mateso vya wafalme 10, na likaathirika na hizi dini za siri. Mmojawapo ndio ambazo mpaka leo tunajua vichache sana. Utasikia watu Freemason, Freemason. Hiyo ni mojawapo kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo sana. Kuna dini za siri nyingi za ajabu, nyingi za ajabu ambazo zina penya kanisa au zimepenetrate kwenye kanisa.